Ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Oh, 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 ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Kweli ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Haleluya, ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Baba yetu Baba, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa
Masia Baba, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa
Baba, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Masia Baba, ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana. Oh, ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Jehova, ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Haleluya, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Masia, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Jehova Baba, ibada ya leo mikononi mwa Baba.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Haleluya, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Jehova, ibada ya leo mikononi mwa Baba.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Oh, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Masia, ibada ya leo mikononi mwa Baba.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Oh, ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Ibada ya leo mikononi mwa Bwana.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Kweli neema sisi na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure ndugu yangu.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa
Tumishi neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure ndugu yangu.
Na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Na baraka. Oh, neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Waimbaji, neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Wapasta wangu, neema na baraka, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, vijana, neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Wanadamu, neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Kanisa langu, neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka, neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Wanabii, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Oh, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure. Neema na baraka twazipata kwa bure.
Oh, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Wapasta, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Walimu, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Wapiga ngoma, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Siza wetu, neema na baraka wazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Wamama zetu, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Wakaka zetu, neema na baraka mwazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Watumishi, neema na ushindi twavipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na ulinzi twavipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka twavipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Haleluya, neema na baraka,
Yesu asifiwe. Sawa, tuende na wimbo wa msamaha, tuende na 110. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji ya itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nitatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Soma Zaburi ya 102. E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, nasahau kula chakula changu kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mifupa yangu imegandamana na nyama yangu. Nimekuwa kama mwari nyuni wa jangwani, na kufanana na bundi wa mahameni. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliaye peke yake juu ya nyumba. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wana wazimu. Huapa kwa kunitaja mimi, huapa kwa kunitaja mimi, maana nimekula majivu kama chakula.
Na kukichanganya kinywani changu na machozi, kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeniinua na kunitupilia mbali. Siku zangu zikama kivuli kilichotandaa, nami nyauka kama majani. Bali wewe Bwana utaketi kimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuhurumia, namo majira yaliyoamriwa yamewadia. Amen. Tuombe. Baba shema pa kuinuka. Bwana Yesu Kristo, tunasema asante Mungu kwa kutupa neema nzuri ya leo. Siku ya leo ni siku yako Mungu, ni siku mwenyewe uliandaa siku hii tukuabudu, tukusifu. Na kabla yote Yesu, tunakuja kuanguka kifudifudi mbele ya macho yako. Sisi wachafu na wanyonge, hatustahili Mungu wetu, tunaomba tuoshwe na wewe, utusafishe damu yako na damu yako Yesu iliyomwangika msalabani kwa ajili ya madhambi zetu na makosa. Sisi Yesu hatustahili kabisa kusimama mbele yako. Yesu tuoshe, Yesu tusamehe. Tunawaza mengi, tunawaza sio stahili, tunatamka sio stahili, tunaona sio stahili. Yesu, mawazo yetu inaenda mbali huko na huko, inavuta vilio mbali na karibu. Yesu, vya dunia hii, utusamehe Mungu wetu. Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, sio Mungu wa hasira. Tunaomba tubariki Mungu, utusamehe sote walio hapa, samehe hata wengine walio manjiani. Yesu, usamehe wewe. Tunaamini wewe Mungu ni Mungu wa rehema Baba, sio Mungu wa hasira. Na tunaamini tukuombapo Baba unatenda. Utusamehe Mungu wetu. Sema utaona dhambi ya Israeli na makosa ya Yuda, na sisi ndio Waisraeli wa kiroho. Nasi hapa Yesu tunakuja kukilia kwako, utusamehe Mungu, utusamehe Baba yetu. Wewe mwema, wewe ni mwema Baba. Sisi tunatenda dhambi kila leo na kila dakika. Yesu, tunasema asanti, kwani tukuombapo Baba tunaamini utatutetea, utatujibu, kwani wewe ni Mungu wa rehema, sio Mungu wa hasira. Tunaomba haya na kuamini kupitia jina lako takatifu tunaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya leo ni siku nzuri yetu kusikia sauti ya waimbaji wetu, tusikie mausia ya Mungu. Leo tuwe na shangwe, tuimbe, tusijione tuko wachache, lakini tukiwa pamoja na Yesu hatuko wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo karibu mwimbishaji. Kuna baridi nyingi, utupe mwagizo kabisa watu wapate joto kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe utoe kibaridi. Leo ni siku ya kusemezana na Bwana. Tuko mbele za Bwana, haijalishi shida yote ambayo tuko nayo, lakini tunapofika malangoni pa Bwana, Bwana anabadilisha hali. Amen. Ndiyo, waambie wateule wavumilie, siku Yesu atarudi atawalipa. Waambie, waambie wateule wavumilie, siku Bwana atarudi atawalipa. Waambie. Wamama, ningeomba mchukue pendo tumwimbie Bwana. Waambie wateule wavumilie, siku Yesu atarudi atawalipa. Waambie wavumilie. Karibu wamama, tumwimbie Bwana. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atarudi atawalipa. Waambie wavumilie, atarudi Na wamama wavumilie, siku Yesu atarudi atawalipa, waambie. Tusogeane, tusogeane. Haleluya, haleluya. Oh, waambie na wababa wavumilie, siku Yesu atarudi atawalipa, waambie. Siku Bwana atarudi atawalipa. Ambia wateule wavumilie. Siku Bwana atarudi atawalipa. Siku Bwana atarudi atawalipa. Siku Bwana atarudi atawalipa. Siku Bwana atarudi atawalipa. Sifiwe. Hebu sema amene kubwa. Yesu alimwi kandi arajo. Vigelegele kwa Yesu, pepea Yesu kama mkuu. Amen, amen. Ndiyo, mtumishi mmoja wa Mungu akasema watu wawili hawawezi kwenda kwa pamoja wasipopatana. Lazima kwanza wapatane, na hawawezi kupatana wasipofahamiana, si vile? Sasa acha kwanza tukaribishe wageni, alafu tuende kwa pamoja. Ninajua mkutano huu ni mkutano wa kanda, hata kama watu wameweza kusinzia, ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Ukiona mko mkazi ya Mungu na hakuna tatizo linatokea, hakuna kikwazo kinatokea, jua mahali hapo hakuna Mungu. Mahali ambapo pana Mungu, lazima shetani atainuka tu ajaribu kufanya kitu kimoja ili aone kama kazi ya Bwana itasimama. Haitasimama, tunaendelea. Amen. Ndio, na mwanzo wote ni mkuu. Leo tuko wachache, lakini siku zijazo tutakuwa tumejaa. Amen. Kwa kuwa ni mkutano wa kanda, kanda na viongozi. Ikiwa kanda na viongozi, lazima kwanza tuwafahamu, si vile? Ni wanani ambao wanatuongoza. Basi acha nitaenda kumkaribisha mkuu wa kanda, alafu na yeye atatukaribishia viongozi wa kanda. Kwa hiyo atakaposimama, piga vigelegele na makofi mengi sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Hata makofi ya nyumba kumi bayamai kwake, piga makofi. Ni wakati wake, mpigie makofi. Amen, amen. Ndio. Sawa, nyumba kumi wanakaa mkatie. Tunakuwa na discipline. Sasa amen.
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana.
Niombe mtafsiri, mtafsiri.
Anastahili sifa. Haleluya!
Amen.
Ya, tunayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuwepo mahali hapa.
Turafise umunezero mwinshi kuba ngaho uyu munsi.
Hii ni neema ambayo Mungu ametupa kwa asubuhi ya leo.
Ni ubuntu Imana yaduhaye kuri uyu munsi.
Usijisikie kwamba wewe uko upweke,
Ntiwiyumve yuko uri wenyene,
ujisikie kwamba tuko wengi mno.
wiyumve yuko turi benshi.
Kazi ya Mungu ndio jinsi inavyokuwa.
Ibikorwa by'Imana nuko bimeze.
Ninapokumbuka tulipokuwa Kongo,
Iyo nibuka igihe twari muri Kongo,
mkutano wa maombi ulipoanza,
igikorane cy'amasengesho igihe cyatangura,
kulianza watu wadogo tu.
hatanguye abantu bake cyane.
Siku ya kwanza ya mkutano huo walikuwa watu wadogo mno.
Umunsi wa mbere muri icyo gikorane bari abantu bakenya cyane.
Lakini tumekuja kufunga mkutano kwa vita vilivyotokea.
Ariko twagiye guheza igikorane,
Tulipokea mkutano huyo wa maombi kwa watu 10,000,
twarose twayakiye abantu 10,000,
na wakiandaliwa chakula, kufuliwa manguo, kunyoshewa manguo, kila kitu wanahudumiwa.
kandi bari bateguriwe ababamesera no kubakorera.
Kazi ya Mungu ndio jinsi inavyoanza.
Uko niko ibikorwa vy'Imana bitanguye.
Hivi leo tunaanza wachache, lakini kwa baadaye tutakuwa wengi mno.
Uyu munsi twatanguye turi bake, ariko mu minsi y'imbere tuzoba benshi kuruta.
Mungu anafanya kazi yake.
Imana irakora ibikorwa vyayo, twe twemere hanyuma Imana izokora ibikorwa vyayo.
Sisi tukubali wito, alafu Mungu anatenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na viongozi wenzetu hapa.
Turafise abarongozi ngaha,
Tungeomba viongozi wote wasimame.
twasaba abakozi bose bahaguruke, abarongozi bose bahagarare.
Tukiwa pamoja na mwenyewe tunatumika pamoja katika ofisi,
Turi kumwe n'uwo dukorana muri ofisi,
angeweza kupaza sauti kwa kuwasalimia.
arashobora kuduza ijwi abaramuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu,
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Amen.
na Mungu wetu apewe sifa.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Hakuna mwingine.
Amen. Nta yindi Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuna wengine mapastori hapa wanaweza kufuata kwa kusalimia kanisa.
Turafise abandi bapastori ngaha barashobora gukurikirana baramuca ishengero.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Amina.
Amen.
Tubarikiwe ndani ya Yesu.
Amen.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapendeza.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amen.
Naitwa jina langu Mlechi Mpela.
Amen.
Mimi natoka North Carolina, Greensboro.
Je navuye muri North Carolina, Greensboro.
Asante sana.
Amen.
Ya, tumekuja na walimu wetu.
Twaje n'abarimu bacu.
Walimu wetu wanaweza wakasimama mahali waliopo na wapeperushe mikono kwa kanisa.
Abarimu bacu bose bashobora guhagarara aho bari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuja na watu kutoka Roanoke, wangeweza kusimama wote pamoja.
Twaje n'abantu kuva muri Roanoke bagashobora guhagarara bose hamwe. Amen.
Tungeomba watu wa kutoka North Carolina, Greensboro,
Twasaba abantu kuva muri North Carolina nabo bahagarare.
wanaweza nao pia wameona si vyema wawe, wameona ni vyema wawe pamoja nasi.
Amen. Babonye ko byo ari byiza babe kumwe natwe.
Tungetaka watu kutoka Newport News,
So abantu bo kuva muri Newport News,
na tungeomba hapa wasimame na wenyewe wenyeji.
turasaba abantu bahaguruke nabo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niliwaonyesha watu ambao wameandaa mkutano huu, yani viongozi wa mkutano huu, wangewaomba sasa wasimame muwaone.
Reka nabereke abarongozi bateguye iki gikorane mubabone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio vigogo wetu ambao wametuandalia mkutano wa leo.
Aba nibo barongozi bacu baduteguriye iki gikorane.
Mungu awabariki sana, na siishie hapa, tuendelee.
Imana ibahezagire cyane. Ntibiyerere ngaha ariko tubandanye.
Ndio jinsi uamsho unakujaga.
Ni umuvyuro uko.
Uamsho hautakutana kitandani.
Umuvyuro ni ugusanga mu gitanda.
Wewe utasimama utafute na uje, lakini ukisubiri kitandani utakuwa na usingizi ule wanasema usingizi wa mauti ambao hautaamka.
Wowe uzohagarara urondere uze, ariko urindiriye mu gitanda uzoryama, uzoronka itiro, uzoronka itiro ry'urupfu, ntuzoshobora kubyuka.
Yaani utakuwa na usingizi wa kimwili
Uzobana itiro ry'umubiri
na kiroho pamoja kulala.
n'iryo muri mwe muco uryama.
Lakini
Ariko uhagaze, niwahagarara ukabwira Mpwemu Yera ingo,
ukisimama ukimwita Roho njoo, kama jinsi walivyoona wanaimba Roho wa Mungu shuka, na atashuka kutenda kazi yake.
uririmba uvuga Mpwemu Yera manuka, Mpwemu Yera azomanuka akora ibikorwa vyayo.
Haleluya. Tufungue mioyo yetu ili Mungu apate kutenda kazi.
Twugurure imitima yacu, Mpwemu Yera akorane natwe.
Asanteni.
Murakoze.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mgeni mwingine kati yetu tofauti na hiyo makanisa ambayo wametoka kutaja.
Sinzi yuko hari uwundi mushitsi hagati yacu.
Hebu mama, simama upepeye. Najua ni mara ya kwanza kushiriki kwenye kanda. Mama hapo nyuma, hapo nyuma ya.
Mama aho nyuma ahagarare.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine mama pale, simama upepeye.
Amen.
Amen, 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 amen. Tuambie nini wageni wetu?
Tubwire iki abashitsi bacu
Wabarikiwe,
Wabarikiwe.
bahezagirwe,
Kisha tufanye nini?
tuwakaribishe.
hama tubaheze tubakaze mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina la nani? La Yesu. Amen.
Kwa hiyo mjisikie amani wageni.
Muyumva amahoro bashitsi, muza mwashize muhira wanyu
Tayari mmefika nyumbani kwenu na hawa ni ndugu zenu.
n'abana bene wanyu.
Amen. Amen. Hebu mngelikuwa mwingine, siku ya leo ilikuwa siku ya kufurahi sana.
Yaba ari uwundi muntu, uyu munsi wari umunsi w'umunezero cyane.
Ila kabla tuingie kwenye kipindi kingine, kuna mtu mmoja ameomba kushukuru.
Ariko tutarinjira mu kindi gice, hari umuntu umwe yasabye gushima.
Karibu mchungaji.
Kaze pasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo naweza ifananisha na mama mwenye amezaa.
Uyu munsi nshobora kugereranya nk'umumama yibarutse.
Hii ni miaka ya kutosha
Imyaka irarenze tudakora igikorane cy'amasengesho.
hatufanye mkutano wa maombi. Na niliona wanasema sadaka,
Ndabonye bavuze isadaka,
na mimi nilishtuka mu wengine.
nanjye ndatangaye mu bandi.
Nilizania tutakuja tu tuimbe imbe tuimbe imbe.
Ndagira gusa turaza turirimbe turirimbe,
Kumbe ni mambo ya nguvu sana.
kumbe ni ibintu bikomeye.
Kumbe tumeanza kitu kikubwa sana.
Kumbe twatanguye ikintu gikomeye.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwenye ameenda, mwenye ameshuhudia kwenye kumezaliwa mtu anakuwaga muheri sana.
Aba ari umuntu,
Juu watu wote wanakuwa wanamuuliza, ilikuwaje kule, ilikuwaje kule?
kuko kila muntu aza kumubaza byagenze gute, byabaye gute, umwana afise ibiro bingahe.
Mtoto wa kilo ngapi? Naona sijui ni kilo ngapi naweza patia huyu mtoto amezaliwa leo.
Sinzi ikiro ntushobora guha umwana yavukiye uyu munsi, ni ibiro byinshi.
Ni kilo mingi sana. Wiki hii tangu siku ya tatu
Iyi ndwi kuva ku munsi wa gatatu
nilikuwa kwenye kikao cha tuseme cha jimbo huko,
ndari muri meeting y'ububwiriza,
na kulikuwa mambo mengi tukijifunza gisi ya kupanua kazi ya Mungu.
hari ibintu byinshi twariko turiga ukuntu ko kwagura ibikorwa by'Imana.
Na nilifika jana jioni
Ndagarutse ejo mw'ijoro, nanje ino munsi ni mu bindi bikorwa, n'ejo nzoba mfise ibindi bikorwa, nta kuruhuka.
na leo niko mwingine huduma, na kesho nitakuwa na nyingine huduma. Hakuna kupumzika, ni hatari kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu walioniombea kwa safari,
So ndashima Imana abansengeye mu rugendo.
na nitasema neno moja.
Nagomba kuvuga ijambo rimwe.
Tangu tungali huko kwenye tulijifunzia huduma za Mungu,
Kuva iyo twari aho twigiye ibikorwa by'Imana,
Mungu alikuwa akisema kupitia manabii.
Imana yahora ivuga iciye mu bavugishwa, Imana ikancako mu ndoto.
Mungu ananipitia katika ndoto. Mimi ninasema, mimi mtoto mdogo nitaweza?
Je ndavuga, jewe umwana mutonyi nzoshobora,
Lile neno limeendelea.
rirya jambo rikaguma rigaruka.
Nikiona kitu kinataka kutokea,
Mbonye ikintu kigomba kuba,
mimi najiona mdogo
je nkibona nk'uko ndi muto, nk'uko nashobora.
kwamba sitaweza. Lakini hiyo roho tangu leo ya kujiona niko mdogo na ikataa kwa jina la Yesu.
Ariko iyo mpwemu kuva uyu munsi kwibona yuko ndi muto ndayanse mu izina rya Yesu.
Utakavyojizania wewe huko
Uko uzoguma wiraba nk'uko uri, niko uzobandanya uri.
ndivyo utaendelea kuwa. Hata Mungu atakutafuta akutumikishe,
Imana izokurondera kugira igukoreshe, ariko uzoguma wibona nk'uko udashobora.
utaendelea kujiona hauwezi. Na ile roho ya kutokuweza
Na irya mpwemu yo kudashobora,
unapoendelea kuikiri ndiyo inakutawala.
uko ubandanya uyivuga niko ibandanya ikuganza.
Kwa hiyo naenda kusema Mungu anitumikishe apendavyo, kwa kadiri anaona anataka kunitumikisha.
Nje kuvuga Imana imvugi inkoresha uko igomba, uko ibona igomba kunkoresha.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo safari kwenda na kurudi na gisi tumefika hapa.
Kuri ibyo nashima Imana kuri urwo rugendo, kugenda no kugaruka no gushika ngaha.
Nashukuru Mungu kwa ulinzi wake.
Ndashima Imana ku burinzi bwayo.
Nashukuru Mungu kwa ulinzi wa watu wametoka mbali
Ndashima Imana ku burinzi ku bantu bavuye hirya no hino
wakafika mumungini yetu salama.
bagashika mu gisagara cyacu mahoro.
Niombe Mungu atulinde sisi sote na wageni, tupokee baraka tele na uamsho wa kwenda kuamsha huko kwa makanisa.
Ndasaba Imana iturinde twese n'abashitsi, twakire imigisha myinshi n'umuvyuro wo kugenda kuvyura ayandi mashengero.
Na Mungu atubariki. Amen.
N'Imana iduhezagire. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara ya kwanza namshukuru Mungu
Bwa mbere ndashima Imana ku bwanje,
kwa binafsi yangu kwa sababu nilikuwa nasikia gripe nyingi.
kuko nari mfise gripe nyinshi.
Na mwenyewe aliniambia, wewe uko unakohoa hivi utaenda mu watu?
Hari uwambwiye, wowe ariko ukorora uragenda mu bantu,
Lakini roho ikanambia
Ariko mu mutima urambwira uragenda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nafikiri hali yangu haikuwa nzuri.
Ndibaza sinari meze neza mu mubiri.
Ninaona Mungu ni mwenye nguvu kabisa.
Ndabona Imana ni Imana ikomeye.
Haleluya.
Amen.
Hivi hapa nilianza kukaa hapa, jinsi nilijisikia, nilianza kujisikia vizuri kabisa.
Aho nicaye ngaho ukuntu ndakwiyumvira ntanguye kwiyumva niyumvise neza.
Haleluya.
Amen.
Niliona nimesimama hapa nikacheza mbele za Mungu.
Nimwabonye naje ngaho ndadansi gatoya.
Mungu apewe sifa.
Imana yabicyubahiro.
Mara ya pili,
Icya kabiri,
ninamshukuru Mungu kwa programu hii ya maombi.
ndashimiye Imana kuri iyi porogaramu y'amasengesho.
Sikia niwaambie,
Reka mwumvirize nababwire.
watu wengi watastuka.
Abantu benshi bazotangara.
Wanaweza ona kama watu wanacheza kama vile watoto.
Abantu barashobora kubona abantu bari batamba nk'abana.
Watu wanasema hivi navyo ni nini?
Abantu bakavuga none ibi ni biki?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliona watoto wa kike abera
Ndabonye abana b'abakobwa
walipiga ngoma,
bavugije ingoma, baravuza ingoma, baratamba, bararirimba, na Mpwemu Yera aramanuka.
wakapiga ngoma, wakacheza, wakaimba na Roho wa Mungu akashuka na akawatuma akaambia, mwende mfanye kitu fulani,
Arabarungika mugende mukore ikintu kanaka.
na kilifanyika.
Nacyo arakoretse.
Lakini watu walikuwa wanaangalia wanasema, watoto nao.
Ariko abantu bagumye baraba bavuga abo bana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tuko mbele za Mungu, maana ni kitu kubwa zaidi.
Iyo turi imbere y'Imana ni ikintu gikomeye cyane shetani ntagikunda.
Shetani apendake, Shetani hawezi akapenda.
Shetani ashobora kukinezererwa.
Uende mbele za Mungu fanye hivi,
Ugende imbere y'Imana utambe.
chenye atakuja ni kukupigania.
Icyo akora ni kugugwanya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya maombi tukiendelea,
Aya masengesho tuyabandanije,
maana yake kutakuja moto. Hata wale wa vijana wenyewe hawarota takurota.
hazoyaka umuriro na rurya rwaruka rutarota ruzorota.
Tutawaona sana wanakuwa na shauku, wanauliza tunakwenda kuombea wapi?
Tuzobona bafise urya muhamagaro bakavuga tugiye gusengera hehe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na watu na hivi niwaambie, watu wengi, hata viongozi wa moja, hata Wakristo wamerudi nyuma kiwango kikubwa na Wakristo.
Abantu benshi, abakozi b'Imana n'abakristo benshi barasubiye inyuma cyane.
Mnajua hii Biblia
Murabona ibi, murazi Bibiliya.
hii ni neno la Mungu
Iyi ni ijambo ry'Imana.
eh? Ndio. Kuna mmoja anaweza sema si neno la Mungu.
Hari ushobora kuvuga si ijambo ry'Imana.
Manabii wote walioanza wametumiwa na Mungu,
Abavugishwa bose batanguye bakoreshejwe n'Imana.
wanaandikwa huko.
Banditswe muri ico gitabo.
Lakini udhaifu ukishafika,
Ariko intege nke zimaze kwinjira,
elimu zinakuwa mingi.
impamvu ziba nyinshi.
Lakini tukienda kumaombi sasa, Bwana Yesu apewe sifa.
Ariko tugiye ku masengesho, amen,
Watu wataelewa,
abantu bazotahura, abantu bazoyugururwa amaso,
watu watafunguliwa macho, watu watakuwa na bidii
abantu bazobana burya inyota n'umuhamagaro, na bazoba bafise amasengesho yo gusengera abantu.
na watakuwa na maombi ya kuombea kila watu. Hii vitabu ziko kwa ulimwengu nzima, kunahitaji maombi mengi,
Isi nzima ikenewe amasengesho menshi.
na watu wamerudi nyuma, kunahitaji maombi mengi.
Abantu benshi barasubiye inyuma, hakenewe amasengesho menshi.
Ninawashukuru sana viongozi kuwa na hii mpango ya maombi.
Ndabashimiye mwese abakozi, abarongozi, ku buntu mwapanze imipango y'amasengesho.
Bwana Yesu apewe sifa. Msisimamie hapa.
Nimuhagarikire ngaha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee, tutashuhudia kitu kimoja ambacho kinatokea ndani.
Tubandanye, tuzovuga igishinga y'ibyabaye ngaha.
Acha turudishe hapo.
Reka duhagarare ngaha.
Ninamshukuru Mungu kwa haya, na tuendelee na maombi haya.
Ndashimiye Imana kuri ibi, na tubandanye n'aya masengesho.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi sio shukurani, niliomba tu nafasi ya kuongea
Jesi amashimwe. Nasabye gusa umwanya wo kuvuga
na kuimba kanyimbo kamfupi.
no kuririmba akaririmbo gatoya.
Jusa tulikuwa tunapokea unabii. There's a song that I received in my spirit,
Hari indirimbo ndahawe mu mutima,
na ni nyimbo ya kitabu cha wokovu
ni indirimbo yo muri Wokovu,
ni 329.
ni indirimbo y'329.
If you guys could help me sing it with me.
Nimba mushobora kumfasha kuririmba muba mukoze.
Ni ewe mwana wa Mungu, niokoe nami nikutumikie na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, niokoe
Sifa zina wewe, sifa zina wewe Bwana milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe milele na milele. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana waingie Sayuni. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache, ita wengi Bwana waingie kazini. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe Bwana milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe milele na milele. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atume watumishi katika shamba lake. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atume watumishi katika shamba lake. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe Bwana milele na milele. Bwana Yesu yuaja na ujira wake kulipa watumishi sawa kazi zao. Bwana Yesu yuaja na ujira wake kulipa watumishi kama kazi zao. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe Bwana milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe Bwana milele na milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchungaji Josephat anasema
Pastor Josephat yavuze
tulikuwa tunakuja hapa tunacheza, tunaimba, tunamshukuru Mungu, lakini mambo ya sadaka hakuna.
twahora tuza ngaha tukaririmba tugashima Imana, ariko ibintu vy'isadaka ntivyari.
Hii ni ufalme wa Mungu.
Ubwo ni ubwami bw'ijuru.
Na katika utawala wa nchi kama huna taksi, manake hiyo utawala inakufa, inaharibika,
Na mu gihugu
Amen.
haina maendeleo.
udafise tax
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake tufahamu ya kwamba mahali pote tutaenda kukusanyika, kitu tutafanya ni kufanya ufalme wa Mungu uendelee.
so mumenye ahantu hose tuzogenda gukorana hamwe, ikintu tuzokora ni ugukora ubwami bw'ijuru bubandanye.
Bwana Yesu apewe sifa. Injili tunaisukuma, inaenda inaenda.
Amen.
Mnakumbuka jinsi tulikuwa tunaenda kule
Murazi ukuntu twara tugenda
huko karibu ya Ohio,
hariya hafi ya Ohio, hariya muri Kentucky,
hapa nani Kentucky, nani mwalimu wa hapa,
mwalimu waha
ile magari tulikuwa tunaenda ni maji tulikuwa tunatia
yarya magari twara tugendamo n'amazi twara dushiramo
gari, tulikuwa tunaenda kujikodesha, hatukuwa na magari ile ya kutupeleka kule, lakini yale matoleo yale ndio yenyewe yametuwezesha kufika huko.
amagari twara tugenda ku rent tukayatwara. Irya masadaka niyo yadufasha gushika hariya.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo mabasi yamenunuliwa kupasa injili.
Amen.
Sasa sadaka msichelewe hata siku moja, maana ukichelewa kufanya ile, toa sehemu ya 10 na matoleo mengine, maana unasema ufalme wa Mungu simamie hapo.
So isadaka ntuzocererwe n'umunsi n'umwe, ntuzocererwe kuja utanga icya cumi n'ibindi, ugatanga icya cumi n'ibindi, ntutanga isadaka izibangize.
Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye hicho kitu, tutapata baraka na nguvu, na Roho Mtakatifu atatuwezesha kufanya vitu vikubwa, na watoto wetu watakuya kutubomoa wakipeleka injili.
Ukore icyo kintu tuzoronka imigisha, na Mpwemu Yera azodushoboza gukora ibindi, n'abana bacu bazoza
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atubariki.
Imana ibeze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen. Ya, na mimi nishukuru kidogo.
Kananje nshime gatonya.
Ya, katika safari hii kweli shetani alikuwa anatupiga vita sana.
Muri uru rugendo shetani yaraduteye cyane,
Hakuwa anataka tufike hapa kabisa.
ntiyagomba yuko dushika ngaha.
Yaani kuna kijana mtumishi alikuwa anajiandaa
Hariho umusore ariko aritegura
ndio atatudrive kufika hapa,
yuko ariwo azotuzana dushitse
lakini juzi mke wake akajifungua mapacha.
Hanyuma yesterday umugore wiwe aca aribaruka amahasa.
Kaonekana basi hataacha mke vile aje huku tena.
Bica biboneka yuko adashobora kurekura umugore wiwe hajya kunyene.
Akasema kwanza tena leo atakuwa na appointment mpaka atarudia ataenda kumarudilio.
Na ino munsi umugore basubira kuri appointment bamurabe kuri check up.
Yaani sikuwa naandaa wengine mtu nikajaribu.
Nta wundi muntu nari nateguye yuko atuzana,
Ya, lakini tukashukuru Mungu, Mungu alitupa mzao.
ariko nashima Imana, Imana yaraduhaye urubyaro.
Nikafunga kijana wangu kwa nguvu eti utanipeleka Richmond, sitakosa kuenda kwa kazi ya Mungu.
Ndamufata umuhungu wanje ku nguvu, ndamubwira untware muri Richmond mu bikorwa vy'Imana.
Ya, lakini tushukuru Mungu alituleta vizuri.
Ariko nashima Imana ko yatuzanye neza.
Na hiyo wachungaji walisema hapa tuombee watoto wawe na shauku.
Nka pastor bavuze tubandanye dusengera abana, Bishop bavuze tubandanye dusengera abana bacu
Na ile inabidi ulisema tuombee watoto kweli. Hii hitaji tulisisahau kuliombea.
kabisa. Iyi ni umutwaro tubandanye tuwusengera.
Kwa hiyo tushukuru Mungu juu alituleta.
So nashima Imana yuko yatuzanye.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa jambo la pili nataka sema juu hii nani mchungaji alisema hapa juu maombi kwanza watu wadogo hivi.
Icya kabiri nagomba kuvuga ibyo pastor yavuze, amasengesho atangura abantu bakenye,
Ni kweli ndio kazi ya Mungu inaanzaka.
niko ibikorwa vy'Imana bitangura.
Kuna hiyo kazi ya Mungu inayofanyika, maombi yanayofanyika huko Kongo,
Hariho amasengesho ahora akoreka hariya muri Congo,
ile wanaita conference Ubembe, yeah, wanaifanya kila mwezi wa 8 tarehe 1 kila wiki mzima.
bahora bita conference yo mu ya Ubembe, itariki 1 kugeza kuri 7, nk'indwi imwe.
Yeah. Mkutano wa kwanza
Igikorane cya mbere
walifanyaka pale Fizi 2012 hivi kama sikudanganya, 13.
mu 2012,
Yeah. Tulikuwa kwenye maombi, Mungu akatuambia mwende kwa ile mkutano huko Kongo.
twari mu masengesho, Imana iratubwira genda muri kiriya gikorane.
Tulikuwa watu wengi tu.
Twari abantu benshi,
Na Mungu akataua watu, mwende kwa fulani awape nauli,
Imana iraduza abantu, genda kwa naka abahe inahuri.
mwende kwa fulani awape nauli. Yeah, wale watu walisema tutoe nauli, na mimi nilikuwa hapo nikaambiwa na mimi nitoe nauli.
Nanje ndari muri barya batanze inahuri.
Yeah. Nilikuwa watu wengi tu walisema tu,
Bari abantu benshi bavuzwe,
na zile pesa zikaonekana, tukaenda watu watano.
amahera yaraboneka, turagenda abantu batanu.
Tulifika Sosumo pale Burundi.
Tugeze muri Burundi,
Yaani ile wakati wakimbizi walikuwa wanashikwa sana.
impunzi zarafatwa cyane, sorry.
Yeah, lakini tulikuwa tulikutana na gari ya askari tu hivi. Tukaenda kwa wale ndugu yetu Mkongomani alikuwa pale Sioni pale nani sasa jina lake pale Sosumo, alikuwa na restaurant pale.
Nondo.
Tuka Nondo pale tu, yeah.
Bari abapolisi bari bahagaze hajya muri Nondo.
Yeah. Tukaenda kwa mke wake wa pili, ndio tulienda kulala pale.
Tuca umugore we wa kabiri ni ho twagiye kuryama.
Sisi kufika pale wakasema, nyinyi mko na
Dushitse hajya baravuga mwege,
hivi mlipita hivi, watu majeshi wanapita hapa, mko na Mungu gani sasa nyinyi? Tukapata tukalala, tunapata dereva pale mpaka tukaingia mpaka Bujumbura.
Turaryama ngaho, turaronka umuntu ashobora kudutwara, turashika mu Bujumbura,
Tukafika mpaka Uvira.
turashika Uvira, niyo naryamye.
Nilala Uvira. Lakini tulikuwa na jambo moja Mungu alituambia,
Ariko twari dufise ijambo rimwe Imana yatubwiye,
tusifike kwa ndugu.
dushike ku muryango.
Mimi pekee niliambiliwa nikifika kwa ndugu, tukifika Baraka nitabakie.
Jewe ndabwiwe ninagenda ku muryango nzoguma ngaho, sindoshika, nzoguma nzosigara ngaho.
Yeah. Tulipofika Uvira, mama mimi tulikuwa naye, mama wetu wa mama tulikuwa naye,
Dushitse Uvira, mama Maombi twari kumwe,
alionana na shemeji yake mle barabara, tulikuwa barabara.
babona bahuye na shemeji wiwe mw'ibarabara gusa.
Ule shemeji yake
Urya shemeji wiwe
alikosa amani,
arabura amahoro,
akasema nilikuwa na kitu changu kinanipotea, sijui kinaenda wapi.
Avuga nari mfite ikintu canje kirananiye.
Alikosa amani. Yaani ule uwezo tulikuwa nao, vitu vyake vya giza ilikuwa nayo vikampotea.
So ibintu yari afise bica biramutakara, arabura amahoro, ibintu byose yari afise biratakara.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikosa amani. Vikapotea vitu vingi alikuwa na vitu vingi vya giza na tukalala kwa maombi pale Uvira.
Turarara mu masengesho harya muri Uvira.
Kesho yake tukapata gari.
Bukeye turaronka umuduga,
Ilikuwa ile safari ya kwanza ule Olonga ile Mwisraeli ilikuwa wa kwanza kule Baraka. Na tukapata na gari pale, wale watu wanapeleka watu Baraka.
turaronka umuduga, turaronka abantu bari batwara abantu muri Baraka, turagenda
Tukaenda mpaka hakuwa wa kwanza, ilikuwa ndio ilikuwa ya kwanza kwa yeye. Mpaka tukalala Baraka, tukafika Baraka jioni hivi.
turashika hariya muri Baraka ku mugoroba.
Si kufika Baraka ilikuwa saa 12 hivi.
Dushitseyo, twashitseyo mu masaha 12, 12,
Na mvua isha kuwa hali ya mvua kabisa.
na hejuru haboneka nk'uko imvura igomba kugwa.
Tukaona sasa tutalala hapa Baraka. Sasa tunaambiwa tusifike kwa ndugu, tutafanya aje?
Cavuga none turara ngaha, none imvura igomba igwe tukora iki?
Kabidi tufike tuulize, tufike kwa ndugu yangu mmoja tuulize chumba cha maombi tena tulala kule.
Hanyuma tuca tuvuga reka duce ku mugenzi tumubaze aho ivyumba vy'amahombi biri kugira tugende kuryamayo.
Mimi kwenda tu huyu nabii ukatimilika.
Je ngiye, ubwo bunabi buca burashika.
Mimi kwenda kurudia kuja kukuta wenzangu pale walikuwa hakuna mtu.
Je ngiye gusa, ngiye ndagaruka nsanga nta bantu bariho, baza bansize.
Nikauliza pale parking, walikuwa hapa, mama walikuwa hapa, walienda wapi?
Ndabaza bari ngaha barihe?
Eti gari ya Basodani ilikuwa hapa ilibabeba washaenda Fizi.
Avuga igari y'abasoda yabatwaye muri
Walienda. Walisema utakuja sasa kesho. Unabii ukatimia.
ubuvugishwa burashika.
Tunaambiwa mkienda kwa ndugu tu mtabakia.
Nari ndabwiwe ugiye ku muryango gusa ntugenda usigara ngaho.
Kutembea na Mungu sio jambo rahisi.
Kujana n'Imana si ikintu coroshe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukafika, mimi asubuhi nikapata pikipiki sasa.
Turashika mu gatondo ndaronka ipikipiki, ndariha, ndabakurikira iyo bari.
Nikalipa pikipiki nikaenda nikawafuata sasa asubuhi. Nikafika Fizi, nikakuta naanza ku kanisa.
Ndashika nsanga baza bahashitse kw'ikanisa,
Tukakutana njia, akaniambia kuko nani, sehemu ya kulala pale tuliolala, nikaenda ndio ile manguo yangu yote.
nsanga hariho ahantu ho kuryama.
Nikaenda badilisha manguo, nikawafuata kanisani.
Ndagenda guhindura impuzu, nca ngenda kw'ikanisa.
Kule kanisa, kule kwenye mkutano
Nshitse ku gikorane
watu wachache ndio walikuwa kama hivi tuko hapa.
bari abantu bakenye cyane nk'uko turi aha,
Lakini kule kulipita kitu cha ajabu kwenye mkutano.
ariko hariya haraciye ikintu gikomeye cyane,
Yaani ili jambo lilipita mbele yetu.
ikintu cyaciye imbere yacu.
Yaani watu wote walikuwa mkutano walikuwa wachache tu.
Abantu bari bakenye gusa.
Kulishuka sanduku mbinguni na kulikuwa viti 12.
Bururuce isanduku iva hejuru, hariho n'intebe 12.
Na yote aliyeona ile sanduku alijazwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na uwabonye iyo sanduku wose yarujujwe.
Na akasema eti Roho ikasema
Mpwemu yari aravuga,
ningetaka kushusha vitu, nionyeshe mifano miwili nijue kama mimi Mungu niko hapa, niko nanyi.
ndakoze ibi bintu bibiri kugira ngo mumenye je Imana ndi ngaha.
Lakini juu makanisa yote ingine ilisusia,
Ariko kubera amakanisa yose yataje uyo munsi,
ndio maana nashusha kimoja, lakini nikishusha vingine na
nico gituma Imana yamanuye kimwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo kweli kuanza watu wachache wako mnia moja,
Hatanguye abantu bakenye bari mu kintu kimwe,
Mungu anatumikaka na mioyo ya watu hata ni wachache.
Imana irakorana n'imitima y'abantu bakenye.
Leo hivi imeshakuwa maelfu ya watu, ile mikutano inaendelea kuwa maelfu, lakini inaanza watu wachache tu.
Uno munsi uko ubu baza barabaye abantu ibihumbi, ariko batanguye ari bake.
Kwa hiyo tusijidharau, kama ni mapenzi ya Mungu kazi hii itaendelea tu.
So ntitwikengere, ariko nimba ari ubugombe bw'Imana, ibi bikorwa by'Imana bizobandanya.
Kilichoshangaza pale
Icyantangaje harya,
watu wa moja wa ndugu na wa marafiki waniambia unatoka Tanzania juu ya mkutano tu.
abagenzi n'imiryango barambajije uvuye muri Tanzania uza ngaha kubw'iki gikorane gusa?
Eti nalipa tiketi kasa juu ya mkutano huko tu.
Ndavuga yego, naratanze nahuriye kuza kubw'iki gikorane.
Mngali mbali kabisa.
Vuga mu cyaro
Eti mimi na kitu natafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
kuri hari ikintu je ndondera.
Kwa hiyo tusijidharau. Mungu anatumika na wachache.
Nitwikengere, Imana ikorana n'abantu bakeya.
Naamini Mungu atatenda na tutaendelea tu.
Ndizeye Imana irakora na tuzobandanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuinua mahitaji.
We're going to pray for our needs.
Hitaji kubwa ni uamsho.
Our greatest need is revival.
Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo sala. Yahweh, Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo. Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo, sala lolenge na yo Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo sala. Oh mana, mana kora, mana koru gombe gwawe, kora rure makora mana, oh mana kora, mana koru gombe gwawe, kora rure makora mana, oh mana kora, mana koru gombe gwawe, kora. Oh Bwana, Bwana tenda, Bwana tenda mapenzi yako, tenda mapenzi yako Bwana, Bwana, Bwana tenda, Bwana tenda mapenzi yako, oh tenda mapenzi yako Bwana, Bwana tenda, Bwana tenda mapenzi yako tenda. Karibu kwa maombi na mkuu wa kanda ataenda kukamilisha. Paza sauti yako sasa, mwambie Bwana, ndio baba yetu, kazi ni yako, huduma ni yako baba yetu.
Bwana wetu Yesu, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, katika jina la Yesu unaishi mahali pa mbinguni.
Tunakuita wewe Mungu mweza yote, hata baba yetu uweze kuliinua kazi hii Bwana, uweze kusimama pamoja naye, gurudumu hili la maisha inayosukuma Bwana wetu, Mfalme, kutuwezesha kuisukuma vizuri Bwana.
Wewe ni Mungu, haujawahi kubadilika na hutabadilika kamwe. Bwana wetu Yesu Kristo, tazama kundi hili ambalo limekuanguka kifudifudi mbele zako Mungu.
Twakuhitaji bila wewe hatutaweza Baba. Hitaji Bwana wa mbingu msaada kutoka kwako ndio tutahitaji.
Tunahitaji nguvu zako zishuke, tunahitaji uwepo Mungu tende kazi mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu tuwezeshe sote Mungu kusimama Bwana kama walivyosimama waliotutangulia, mitume na manabii walisimama wakafanya kazi yako Mungu kwa bidii, nasi tuwezeshe kusimama kwa bidii, tufanye kazi yako Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa milele na milele.
Ah Bwana, pasipo kuchoka, pasipo kurudi nyuma, pasipo kukata tamaa, pasipo Bwana kuvunjika moyo.
Bwana wetu Yesu Kristo, tazama tumetoka pande tofauti katika nchi hii, tumekuja mbele zako Mungu, tunahitaji kuona nguvu zako zikitenda kazi, tunahitaji uamsho wako Mungu uweze kushuka na kutenda ishara katika nchi hii, katika jina la Yesu.
E Mungu wa mbinguni, tusaidie sote Bwana. Baba, kila umoja kwenye ulimwengu, walinde nafasi yao, washiriki nafasi zao, waimbaji, wahubiri, sisi sote Bwana, leta uamsho ndani yetu, achilia Baba nuru yako iangaze. Bwana Mungu wa mbinguni, umesema nuru imekuja kwetu Baba, ndio sababu tunakuita Bwana, uonekane sasa.
Hususani Bwana wetu Yesu Kristo, kwa wale ambao wanakuamini, kwa wale ambao wanakutegemea kuja kwako, tawala mioyo ya walio wako Mungu, tawala kanisa lako Bwana.
Yesu, simama na kila umoja Bwana, leta kiu Baba na njaa ya kutangaza habari njema mahali pote Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kumbuka umoja tulionao katika kanda hii, katika jina la Yesu utende ishara Bwana.
Wezesha Baba waombaji kusimama kwenye zamu, Baba wa mbinguni, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya maisha ya kanisa.
Amsha mioyo ya kina mama, amsha mioyo ya vijana, wasichana kwa wavulana, amsha mioyo ya kina baba, amsha mioyo ya wazee wetu, amsha mioyo ya Sunday school wetu, katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, inua vyombo vyako vikasimame Bwana kwa zamu ya kazi yako Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twakuita Baba yetu, inua Baba wainjilisti waende mahali pote huko waitangaze habari njema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ulisema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote lile litawezekana. Bwana, tuna imani unatusikia, tuna imani unatenda ishara, tuna imani unasikia watumishi wako wanayeanguka mbele zako kwa saa hii wakililia Mungu uamsho.
Mwalimu, wafundishe Bwana watoto wako Baba wenzako, wapate kulielewa, wapate kulielewa Bwana, wapate kuliamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twakuita Baba yetu, twakuita Bwana wetu, onekane peke yako, itende kazi yako Bwana, ujifanyie sifa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba uamsho wako Mungu, tunaomba kazi yako Bwana itendeke kwa nchi hii ya Marekani. Bwana wetu Yesu Kristo, tazama kanisa lako Bwana liko mbio mbele zako Bwana.
Ah, Baba neema yako Mungu. Haleluya, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme.
Tazama yule ibilisi amefunga watoto wetu.
Tunaendelea kukuita Bwana, hata mvua
Mungu, tunaomba Watoto wetu, Mungu, tunaomba uamuzi ushuke katika jina la Yesu.
Ya mamlaka iliyo pamoja na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wezesha kila chombo Bwana kusimama, Mungu wa mbinguni.
Kila mtu aone mkono wako, Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba, tukifanya kazi yako Yesu, upe baraka wako na neema, Mungu wa mbinguni, kutoka kwako.
Tazama tumekuja hapa Bwana, mitungi yetu iko wazi, lakini tunaomba Mungu, kila mtu ajazwe nguvu zako, kila mtu aende anajazwa nguvu zako, kila mtu aende anapata nguvu za Roho Mtakatifu.
E Baba wa rehema, acha Baba yetu, oh Kristo wa Nazareti uliye hai, usimame imara kama yule mfalme wa kina Stefano. Baba, walisimama, haijalishi Bwana Baba kuteswa walipoteswa, haijalishi Bwana wa mbinguni maumivu walioyapata, walisimama Baba, ulifanya kazi pamoja nao.
E Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadraka na Abednego, Mungu wa Meshaki, tu mbele zako Bwana, utendee ishara, utendee makuu kama vile ulivyotenda hapo awali kwa wana wa Israeli walipofika mbele zako Mungu, waliomba ukatenda ishara juu yao katika jina la Yesu.
Simama na kanisa lako, wezesha kanisa lako, inuka kanisa lisimame, inuka kanisa lisimame, inuka kanisa lisimame. E Mungu wa mbinguni, acha bendera yako ipepee, bendera ipepee, bendera yako ipepee.
Leo tuko hapa Mungu, tunataka kusikia sauti yako Mungu ikitenda kazi pamoja nasi katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina linaponya, jina linaokoa, jina linayesaidia, jina lako Mungu.
Oh Bwana, kama ulivyozoea Mungu, Mungu wa ushindi, ushindi wako uonekane mahali pote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuita Baba, onekana Baba uliye hai, onekana Bwana. Baba, tenda miujiza, tenda ishara kwa watu wako Bwana.
Tungeomba kila mmoja aliyoko hapa Mungu aweze kutatuliwa mizigo yake Bwana, aliye na mahitaji yake leo Mungu aende anajibiwa hapa leo Bwana.
Baba wangu mbinguni, ulipotazama kanisa Yesu wangu, ukaliinulia Bwana wangu, kwa sababu uliona shida ambayo kanisa lilikuwa nayo. Nasi tukuita Baba yetu, tazama Mungu wa mbinguni, vikwazo vilivyo kwa ajili ya huduma yako, vikwazo vilivyo kwa ajili ya kanisa.
Haleluya, haleluya. Wenye magonjwa wapone leo, Yesu mfalme wa amani.
Baba, simama pamoja na kanisa, maana tukiwa na wewe Bwana tutavuka vikwazo hivyo vyote, tutashinda mitihani yote.
Wenye mahitaji matofauti Bwana waende wanajibiwa leo Bwana. Tunakuomba katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, Bwana, simama pamoja na watumishi wako Yesu, tukuhitaji, utusaidie Bwana, uturehemu Bwana Yesu, tukuhitaji ndani ya maisha yetu Baba, tufunue Baba uliye hai, kaza Bwana, wezesha Bwana, muda uliye Mungu wa mbinguni, aponya sasa Bwana, achilia maji ya uzima ibubujike ndani ya mioyo yetu.
Wewe ni Mungu unayesikia, wewe si kitu ukose kutusikia. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba wanao Bwana, tunakuomba watumishi wako Bwana, tunalilia mbele zako Bwana, tunahitaji kusikia sauti yako inanong'oneza pamoja nasi. Tazama viongozi tuko hapa, tazama wanao wako hapa, tunalia mbele zako Bwana, hatuna msaada mwingine mahali popote pale, bali tunajitegemea msaada toka ndani yako.
Maji yako Bwana ibubujike, mito ya maji ibubujike ambayo Mungu wa mbinguni Baba uzima utokao kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, haleluya,
Baba, waliokufa kiroho wapokee uzima kwa jina la Yesu Kristo, waliovunjika Baba wa mbinguni waponye tena Bwana Yesu, leta faraja Mungu wa mbinguni kwa kazi yako Bwana.
haleluya! Ee Mungu wetu, Baba yetu, uko wapi leo Bwana? Uko wapi leo Yesu? Jemadari wetu uliye juu, jemadari wetu Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji kusikia Bwana wetu Yesu.
Kuna wewe Mungu wa mbinguni, wajulikane leo Baba wa mbinguni, wakarudi nyuma, wende kuwainua.
Tazama uwanja huu Bwana, wewe ulileta uwanja huu Bwana, lakini shetani anashambulia uwanja huu katika jina la Yesu tunakulaani.
Tunakutuma Bwana ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu, kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa waume wetu Bwana, tunakutuma Jehova, wende ukutane nao Baba wa mbinguni, ukawalete kwako ee Mungu, maana kwako kuna pumziko, kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji.
Oh, haleluya, haleluya! Hana mamlaka yoyote yale. Bwana wetu Yesu, unapotenda hakuna mwingine anasimamisha.
Baba, ukawalete Bwana.
Unapofungua hakuna wa kufunga, unapofungua hakuna wa kufunga.
Haleluya! Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, tenda Baba yetu, onekana Bwana, jifunue Mungu wetu.
Unapofunga Bwana hakuna wa kufungua. Asante jemadari wetu, asante mfalme wa amani.
Asante Baba yetu, asante Bwana.
Nina imani unakusikia, nina imani unatusikia. Unasikia kila mmoja aliyoko hapa, unasikia kila mmoja aliyoko hapa.
Haleluya.
Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto wako ndani ya kila mmoja aliyoko hapa, kila mmoja anayekuabudu katika jina la Yesu.
Oh Yesu Baba yetu, tenda leta mwamsho Bwana, leta mwamsho Yesu Baba, kwa kila mmoja kwa huduma yake, amsha kila roho Baba iliyo ndani yake. E Mungu wa mbinguni, tia shauku ndani yetu Bwana, tia bidii ndani yetu na uhodari Bwana, kama walivyosimama wakina Yoshua.
Haleluya, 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 haleluya Yesu, haleluya mfalme wa amani.
Mungu wa mbinguni walisimama mbele ya maadui zao Bwana, walisimama Baba yetu na ulionekana Baba.
Wewe ni Mungu usiyobadilika. Unaposema unasema Baba, unaposema unasema, hakuna wa kurudilia, hakuna wa kubisha.
Simama Bwana, Yesu Kristo
Sisi sote tunasema haleluya. Asante Bwana, nina imani unasikia. Tunaomba ni katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amena, amena, amena. Haleluya,
Viens, Esprit Saint.
haleluya.
Viens, Esprit Saint.
Ilagasela bagasela lasilibiraga bagasela isa bagasela la bagasela
Esprit Saint, viens, viens. Esprit Saint, viens, viens.
hila bagasela lasila miraga bagasela.
Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit Saint. Esprit Saint, viens, viens.
Haleluya Yesu,
Esprit Saint, viens, viens.
Bwana wewe unastahili.
Yaka molimo, yaka molimo, molimo, yaka, yaka, molimo, yaka,
Yesu unastahili.
Yaka e. Wagonjwa karibuni, wagonjwa karibu, karibu. Walio wagonjwa karibu. Molimo, molimo, yaka, yaka. Molimo, yaka, yaka, molimo, yaka, molimo, molimo, yaka, yaka, molimo, yaka, yaka, e, yaka, molimo, yaka, molimo, molimo, yaka, yaka, molimo, yaka.
Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Wewe ni Mungu wetu. Asante Yesu.
Viens, Esprit Saint.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Viens, Esprit Saint.
Thank you, Jesus.
Esprit Saint, viens, viens.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Esprit Saint, viens, viens, viens.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kama uko na mgonjwa nyumbani, njoo ukae pa nafasi yake.
Thank you, my Redeemer.
Esprit Saint, Esprit Saint, viens, oh, viens.
Thank you, Jesus.
Esprit Saint, viens, oh, viens. Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit Saint. Esprit Saint, viens, oh, viens.
Thank you,
Esprit Saint, viens, oh, viens. Viens, Esprit Saint.
Yesu.
Viens, Esprit Saint. Esprit Saint, viens, oh, viens.
Wewe ni Mungu.
Esprit Saint, viens, oh, viens. Hey, yaka molimo, yaka molimo, molimo, yaka, yaka, molimo, yaka, yaka, e, yaka mo,
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu.
yaka molimo, molimo, yaka, yaka, molimo, yaka.
Katika jina la Yesu. Wewe Mungu. Wewe ni Mungu Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Ndiyo Baba,
Na Mungu si mwanadamu.
tuko hapa Bwana, umetuita ili tusikie kusudi lako.
Ndio, ndio, ndio. Thank you, Lord.
Baba, sema na taifa lako.
Thank you, Jesus.
Huu ni muda, Mungu wa mbinguni, Roho wako aseme na watu wako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Karibu useme nasi Baba, twakuhitaji sasa mwenyewe Jehova.
Asante Yesu.
Sema nasi, tuko hapa Bwana.
Asante Mungu.
Haleluya, asante Baba. Kaa katika utulivu, Mungu anataka kusema nasi. Baba anataka kusema nasi. Wewe uliye kwenye zamu, muda ni wako. Baba anahitaji kusema na watoto wake. Karibu. Haleluya.
Amen, amen, amen. Thank you, Lord.
Karibu watumishi, tuombe.
Kabla hajaomba, mimi niko hapa ninaumwa. Pili, mzee wangu iko Burundi kwa hospitali na nyumbani Ronoke tuna wagonjwa karibu wane wote. Kwa hiyo niko hapa pamoja na maombi hayo yawafikirie mahali wako.
Amen. Amen.
Na kitu kingine, mimi nakaa kwa kiti sababu hii ripoti yangu siwezi kukaa hivi hivi chini, siwezi kuuza.
Kukunja magoti. Tuombe Mungu, umwambie Mungu shida yako. Mungu wetu uishie mahali pa kuinuka, wewe unaweza, umekwisha kusema uko hapa, ulianza nasi na utamaliza nasi na utaondoka nasi, ina maana bado haujatuaga.
Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu tumeomba Mungu tukikuhitaji, Ukihitaji kuona mkono wako wa ishara katika jina la Yesu,
Ndiyo maana tunakuja tukiinua wote walio wadhaifu, Waliokuja kwa ajili ya magonjwa. Baba Yesu, mahali pa mikutano ni hapo ulionekana, ni hapo ulitenda miujiza, ni hapo uliponya viwete, ni hapo ulifungua waliokuwa wamefungwa.
jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, tumekuomba Mungu ya kwamba siku ya leo iwe safi kwa watu wote ambao watakaokuja hapa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, tunakuonyesha wamama wameshuka, tunakuonyesha wababa wameshuka, tunakuonyesha watoto wameshuka, wadada wameshuka, watumishi wameshuka, kuna wale wameshuka kwa ajili ya ndugu zao ambao wako mbali, ambao wako karibu.
Tunaomba mtoto umfungue magonjwa yanayomsumbua katika jina la Yesu. Tumekusihi e Mungu ya kwamba uwe jibu la maswali yao.
Baba, tunanyosha mkono kwa hawa wote wameshuka mbele zako Baba, wamejua kwako ndo kuna uzima.
Wana wetu Yesu wanayo mizigo, wanayo mahitaji, uwe jibu kwao kwa siku ya leo.
Kwa hiyo pokea mahitaji yao, pokea maombi yao.
Kesho watoe ushuhuda ya kwamba wamekutana na wewe katika jina la Yesu, aweze kusikia amani ndani ya mwili wake.
Walio wagonjwa wapone, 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 wapone. Homa toweka, homa toweka, homa toweka, nguvu za giza toweka, mapepo toweka, piga yowe na wende, piga yowe na wende, pepo ya udhaifu, pepo ya udhaifu, pepo ya umaskini, pepo ya upweke, toka, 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 toka shetani.
Tazama jinsi anavyosumbuliwa. Mkono wako si mfupi Mungu, ukose kugusa mahala anaposumbuliwa mtoto katika jina la Yesu. Unajua mahitaji yake Mungu, njoo ukamjibu kupitia muda huu katika jina la Yesu.
Wewe pepo ya vifungo, wewe pepo unayezuia watu kutenda kazi ya Mungu, wewe pepo wa magonjwa, wewe pepo unayekaa ndani ya manyumba zetu, tunakuchoma, tunakuchoma.
Msaidie Mungu, muwezeshe, mupe amani, ajisikie amani katika jina la Yesu.
Walio mbali wapone, walio Burundi wapone, walio Roanoke wapone, walio hapa wapone.
Tunakuomba Mungu, magonjwa yote yaliyo ndani yao katika jina la Yesu tunaamuru nguvu za giza zipate kutoweka.
Acha mkono wako Baba uguse kila mmoja, malaika wako, malaika wako Mungu aguse kila mmoja.
Si nyumba ya magonjwa, ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni nyumba yako Mungu.
Kuna wale hawakuja hapa mbele, lakini nao ni wagonjwa. Mungu, tunawaombea na wao waguse, waponye, presha zitoke, presha ondoka, presha ondoka, diabeti ondoka, estoba ondoka, maumivu ya mifupa, maumivu ya mifupa, wewe pepo wa mifupa, wewe shetani wa mifupa, roho mbaya ya mifupa, toweka ndani ya mgongo huyu, toweka ndani ya miguu hii, toweka ndani ya mikono, toweka ndani ya tumbo, toweka ndani ya kichwa, toweka, toweka ndani ya familia hii.
Wasaidie, wawezeshe, wape amani katika jina la Yesu. Toweka ewe maumivu makali, tunaikemea nguvu za giza, nguvu za sukari, nguvu za mioyo upinga katika jina la Yesu. Tunakuomba Mungu saidie, tunakuomba Mungu wawezeshe katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, wawezeshe Bwana katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, waguse katika jina la Yesu.
Watoto wako wawe wazima Baba, waponye Baba. Asante Yesu kwa kuwa wamekuja mbele za Mungu anayeona mbali.
Asante Bwana. Ndio, ndio.
Baba, uwatendee sawasawa na mahitaji yao.
Asante Yesu, asante Bwana, utende ishara.
Oh Yesu, mtumishi wako ni mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Tazama yule mzee jinsi anavyosumbuliwa pale Burundi, nenda ukamkutane kwenye hospitali analazwa.
Baba, mchungaji ameshuka mbele zako akiomba umsaidie, akiomba umponye, akiomba utie nguvu kwa jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo hana tumaini, familia yake inaongozwa katika jina la Yesu.
Mahali pote anaumia kwa jina la Yesu, ligoti hili lipone, ligoti hili lipone, mguu huu upone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwili wote upate afya kwa jina la Yesu.
Tunaomba utende mzee, tunaomba matibabu yote anayopewa, huduma anazozipewa zimfae, apate kupona katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Jemadari.
Asante Mungu kwa kuwa unasikia maombi yetu na utaendelea kutenda sawasawa na mapenzi yako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nina imani utafanya hivyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila ambalo linakuwa na mwanzo linakuwa na mwisho.
I believe that everything that has a beginning has an end.
Sasa tumefika ukingoni.
We have reached to an end.
Sijui kama kwa kanda kuna matangazo fulani,
I don't know if there's any announcements.
kama yapo karibu.
If there's any, you're welcome.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise God.
Matangazo ya kanda hayawezi kukosa.
We cannot not have announcements.
Mnajua ya kwamba tunajiandaa kwa mkutano wa Christmas.
You know that we're preparing ourselves for Christmas.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunashukuru tena Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo
We thank God once again for today's fellowship
na kwa taarifa ambazo kiongozi wetu anatoka kutupatia mahali hapa.
and the announcement that our leader just gave
Yesu asifiwe. Na hivi tayari mkutano wa Christmas
and the Christmas conference
utakuwa hapa Richmond.
will take place here in Richmond.
Kwa hiyo tunawakaribisha nyinyi wote.
We welcome you all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna neno moja limezungumziwa sana leo
There is one word that was repeated today
ya kwamba tuombe Mungu alete uamsho
that we should ask God to bring revival.
na tuombe Mungu alete watu.
And we should truly ask God to bring revival.
Haleluya.
Amen.
Na maombi mengine hata tukiyaomba hayatatenda kazi.
There's some prayers that even if we pray, they won't do anything.
Maana maandiko yanasema twende tutafute.
Because scripture says that we should go and look.
Haleluya. Haijasema tuombe Mungu alete.
The Bible does not say that we should pray that God brings.
Ndio kila kitu kinawezekana kwa maombi, lakini fanya kwanja hatua.
Yes, everything is possible through prayer, but we must take that step.
Haleluya.
Amen.
Mnaona tuko wachache siku ya leo.
We see we're very few today.
Acha niwaulize jambo hili.
Let me ask you this question.
Nani alishirikisha ndugu yake ama jirani yake kama leo tuna mkutano hapa?
Who told their neighbor that today we have a conference?
Kwa kila yoyote aliyepokea habari hii ya mkutano,
To anyone that was told that there's a conference today, we're in God's presence.
tuko mbele za Mungu. Aliyezungumzia hata mtu mmoja huyu tu kumwalika ni nani?
If there's anyone who told or invited one person,
Bwana Yesu asifiwe. Naona ni watu wawili tu katika mkutano.
it's only two people.
Tuwachapie makofi.
Let's clap for them.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu anatenda kazi ndani yetu.
The Bible says that God works within us.
Sisi ndito tutatafuta watu na kuwaleta kwa Bwana.
We are the one who should look for people and bring them to Christ.
Yeye tayari amekwisha kutuwezesha na amekwisha kututuma.
He has already sent us.
Kazi inabakia ni kwangu na wewe.
What's left is for us to do.
Haleluya.
Amen.
Lazima tupashe habari njema, lazima tualike watu waje kwa Yesu Kristo.
We should proclaim the good news and invite people to come to Christ.
Kwa hiyo Christmas nayo inakaribia.
Therefore, Christmas is approaching.
Tusikuje tena na neno lile lile ya kwamba tuko wachache.
Let's not come with the same word that it's few of us.
Anja sahi kuambia majirani yako, anja sahi kualika watu.
Start telling your neighbors today. Start inviting people today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Waambie tuna mkutano wa Christmas.
Tell them we have a Christmas conference.
Waambie Christmas imekaribia na Mungu atawatendea mambo makubwa.
Tell them that Christmas is approaching and God will do great things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Twende tufanye kazi ya Bwana.
Let us go and do the work of God.
Kwa hiyo ukumbi umepatikana. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki.
And may God bless you. The
Konferansi ya mwaka
annual conference
itafanyika tarehe 21, 23 mwezi wa 6
will take place on the 21st through the 23rd June, June 2026.
2026. Tarehe 29
On the 29th
ya mwezi wa 11
of November
2025, yaani huu mwaka kutakuwa na kutoa mtawa hapa.
2025. This year we'll take a person who was in consecration here.
Nafikiria mialiko tayari imekwisha kwenda kwa kila kundi.
I believe they've already sent invitations.
Kwa mwezi 12 kutakuwa na sherehe ya binti wetu ambaye amegraduate
In December, there'll be a graduation party,
na tariki tutajulishwa baadaye.
and the date will be let known to us later.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Ukimuita lazima atakuja.
When you call upon him, he'll answer.
Ukimuita na moyo mkunjufu, sio moyo wa ujanja ujanja, wa unafiki.
If you call him with a broken heart, not with a clever or hypocrite heart.
Ukimuita na unafiki,
If you call him with hypocrisy, he will show you hypocrisy.
atakuonyesha unafiki. Yeye ni Mungu.
He is God.
Ukimuita na moyo mkunjufu, ni lazima utamuona.
If you call him with a broken heart, you will see him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni bahati kwako ambao umekuja leo hapa.
You are blessed for being here today.
Tumeomba kwa ajili ya mkutano huu
We prayed for this conference
ili Mungu apate kutenda ishara,
so that God can show a miracle.
na nina imani hakika kesho yake tutasikia ushuhuda kwa hii kazi ambayo Mungu ameitenda hapa leo.
I'm sure that we'll hear testimonies tomorrow for the work that God did today.
Kuna basi, acha tuombe Mungu.
We're going to pray.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje. Katika jina la Yesu tunashukuru kwa jinsi Mungu wewe ukaandaa mkutano huu, ukaona ni vyema wanao Bwana waje wakutane na wewe kwa mlima huu, kama ulivyokutana na Musa kwenye mlima ukazungumza na Musa. Ndio jinsi umetuita kwa mlima huu kutoka pande nne za nchi hii, tukaja mahali hapa, hatuna business nyingine, tumekuja kuona uwepo wako Mungu, na ukashuhudia ukakuwa pamoja nasi. Bwana, tunakushukuru wewe ni Mungu wa kweli. Bwana wetu Yesu Kristo, Tungekuomba Mungu, hili neno linalofanyika hapa, huyu mkutano unayofanyika hapa, usiishie hapa, bali tuendelee hadi mwisho wa dhahari. Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamaliza mkutano huu, tunaenda kufunga na tuweze kuondoka kwenda majumbani kwetu. Tunaomba yeyote ambaye amekuja hapa kwa siku ya leo aende mtungi wako umejaa. Tunaomba kwa kila yeyote amekuja hapa leo aende anajibiwa mahitaji yake yote, kadiri tulivyokuomba Mungu upate kutenda ishara na ishara zako zionekane. Bwana, tunaomba yeyote ambaye atakaye endesha gari, uwe driver wake, kusionekane mwanadamu bali kuonekane wewe peke yako unaendesha gari, sababu shetani huko anapiga vidole, analia, anaathirika kwa yote ambayo ametokea hapa. Kwa nguvu tumemlaani hapa. Bwana wetu Yesu, tunaomba nguvu zako ziende pamoja nasi kote tuendapo majumbani kwetu. Watakayesalia hapa, Mungu ubaki pamoja na wao, utende ishara katika mji huu, Bwana wetu Yesu Kristo, na ujulikane kwamba wewe ni Mungu. Bwana wetu, asante Bwana. Ninaweza kusema hata usiku kaingia, lakini najua kwamba tunaomba kwa machache mengi yabarikiwe nawe Bwana. Asante, tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Ubuntu mu Mwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusangira Mpwemu Yera abane natwe twese ibihe bitazoshira. Amena. Mwende na amani ya Bwana nyote.